Yes, haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu wa msalaba. Popote pale ambako unanisikiliza leo, Mungu amejiandaa kukufundisha kitu kizuri, amejiandaa kukuhudumia kwenye eneo zuri ambalo ninaamini kabisa litakusaidia kupiga hatua moja zaidi. Nikukaribishe sana yeyote ambaye ananifuatilia kutokea taifa lolote, mkoa wote, wilaya yoyote, mazingira yoyote, upo mazingira ya kazi, biashara, mazingira ya familia yako, popote pale ulipo, nakukaribisha sana mahali hapa. Mbele yako ni Mwalimu Jackson Emmanuel, mwalimu wa neno la Mungu, na Mungu ameliachilia neno lake zuri niweze kuzungumza na wewe siku ya leo, na ninaamini kabisa kuna namna Mungu atakusaidia, kuna namna Mungu atakubariki, kuna namna Mungu atakuongezea hatua moja moja zaidi. Kabla sijaendelea mbele zaidi, tafadhali connect with me and let us pray. Jiungamanisha na mimi tuombe, tumshukuru Mungu aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema na kibali hichi kizuri ambacho Mungu umekiachilia kwetu. Umekiachilia kwa baba huyu, umekiachilia kwa mama huyu, umekiachilia kwa dada huyu na kaka huyu, kwa kila mmoja ambaye ananifuatilia kutokea kwenye mazingira yoyote aliyopo. Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Baba, kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayestahili. Mungu, naomba ukatuhudumie, ukatusaidie, ukatuimarishe, ukatuvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana yako mazingira ambayo mwanao anapitia ugumu wa aina yoyote, lakini Mungu naamini katika upendo wako utamsaidia, utamuimarisha, utamfinyanga na utamtengeneza. Yako mazingira mazuri na mazingira mema na mazingira mabaya kwenye maisha ya kila mmoja, lakini yote kati ya yote, wewe ni Mungu, tabaki kuwa Mungu jana, leo na hata milele. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya kipindi hichi ambacho Mungu ametupatia cha kuweza kujifunza neno lako takatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu wa baraka. Please teach us today. Tufundishe, zungumza na sisi, zungumza na mioyo yetu, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana utujaliaye sana kukaa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako pendwa katika Kristo, ambaye umepata neema na kibali cha kuweza kunisikiliza na kufuatilia kipindi hichi siku ya leo, na amini kabisa liko neno ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Yako mambo machache ningetamani kuzungumza na wewe leo yatakayokusaidia kupiga hatua kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Nikukaribishe sana sana mahali hapa, uliye tayari kujifunza, twende kwa pamoja. Ambaye umeshaandaa mahali pako pa kuweza kuandika na kujifunza, tafadhali nisaidie kuandika somo hili: umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kutembea na Roho Mtakatifu, au umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Ni topic moja ambayo Mungu ametupatia kujifunza, yenye title hiyo, na ninaamini kabisa Mungu atakufundisha na atakusaidia uweze kuelewa neno hili zuri na la baraka kwenye maisha ya kwako. Unapojifunza kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, ni jambo gani la kwanza linakuja kwenye akili yako? Unaposikia tu Roho Mtakatifu, ni jambo gani la kwanza linakuja kwenye akili yako? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu alitambulishwa na Yesu. Unaposoma kwenye Agano Jipya kuna habari za utambulisho. Yohana Mbatizaji, mtoto wa mzee Zakaria, Askofu Zakaria na mama Elizabeth. Yohana Mbatizaji alikuja kuitengeneza njia ya Yesu Kristo. Anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, anyosheni mapito yake. Mimi nabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja atakayebatiza kwa Roho na kwa moto, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo baada ya kufufuka, Yesu Kristo anaondoka. Baada ya Yesu Kristo kabla hajaondoka, anawaambia wanafunzi wake, mimi ninaondoka, lakini nitawaachia huyo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni msaidizi wenu. Atawasaidia kuomba kwa namna isiyokuwa ya kawaida, isiyotamkika. Atawasaidia kuomba kwa ufasaha.
kwa namna ambayo inastahili kuweza kufikika pale mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo tangia hata Yesu hajazaliwa. Roho Mtakatifu ametembea na mzee Simeoni kwenye kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 25. Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye Agano la Kale. Kwenye Luka 2:25 unaona Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa ni mcha Mungu sana, anaitwa mzee Simeoni, mtu mwenye haki, aliyekuwa juu yake alikuwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa akimuongoza siku zote za maisha yake. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuzaliwa, Roho Mtakatifu alikuwepo, kwa sababu huyu mzee Simeoni aliongozwa na Roho Mtakatifu ni mzee ambaye hakufa, alionywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hautokufa mpaka umemuona mtoto Yesu. Na mzee Simeoni baada ya kumuona mtoto Yesu macho kwa macho, ndio anasema sasa Bwana, unamruhusu mtumishi wako aweze kwenda kwa amani, maana ameuona wokovu wako macho kwa macho. Wakati Yesu anaondoka, alisema anatuachia msaidizi. Maana yake hatutokuwa naye Yesu kwenye mfano wa kimwili, lakini tutakuwa naye Yesu kwenye mfano wa kiroho. Na kwenye mfano wa kiroho atakuwa ni Roho Mtakatifu. Atakuwa ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, mpendwa katika Kristo, nisikilize kwa makini sana. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni msaidizi wa mimi na wewe. Na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako, anaishi ndani ya yeyote aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndiye aliyefanya introduction, aliyemuintroduce Holy Spirit. Ni kweli Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla ya Yesu kuweza kuja hapa duniani, lakini aliyemtambulisha Roho Mtakatifu kwetu sisi ni Yesu. Yesu alimtambulisha ya kwamba mimi naondoka, lakini nawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni msaidizi, natamani utafakari pamoja na mimi kanuni ya usaidizi ilivyo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba mke na mume, mke ni msaidizi wa mume. Mke ni msaidizi wa mume. Wewe unanisikiliza hapa ambaye ni bachelor, listen for me very very careful. Unapokuja kupata mke, mke ni msaidizi na mume anasaidiwa. Kwa hiyo kama mke ni msaidizi wa mume, Biblia inasema hivi, watakuwa mwili mmoja, watakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo anayesaidia na anayesaidiwa wanatakiwa kuwa mwili mmoja, wanatakiwa kuwa one flesh, kitu kimoja. Anayesaidiwa na anayesaidiwa wanatakiwa kuwa mwili mmoja au kitu kimoja. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ananisaidia mimi, masarabakori, kama Roho Mtakatifu ananisaidia mimi, maana yake mimi na Roho Mtakatifu tu kitu kimoja. We are one flesh, we are one, ni kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu concept ya kusaidiwa, anasema mume na mke watakuwa mwili mmoja, they will become one flesh. Why? Because a wife is an helper of husband. Yani mwanamke, mke ni msaidizi wa mume. Kwa hiyo kama mke ni msaidizi wa mume na wanatakiwa kuwa mwili mmoja, maana yake mimi nasaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi na Roho Mtakatifu tu mwili mmoja. So my body needs to be the body of the Holy Spirit. Mwili wangu inabidi uwe mwili wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla ya kuwa na mke au mume, inabidi kwanza mwili wako uwe mwili wa Roho Mtakatifu. Ndio maana criteria ya kwanza ya kuingia kwenye ndoa, usiingie kwenye ndoa kabla ya kuukabidhi mwili wako kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, kabla hujaukabidhi mwili wako kwa Roho Mtakatifu, lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiisha mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyo ambaye alifanya introduction ya uwepo wa Roho Mtakatifu, Yesu, ndipo baada ya kumkiri Yesu ya kwamba yupo na ni Bwana wako, ndio Roho Mtakatifu anaanza kutenda kazi kwenye maisha yako. Na Roho Mtakatifu akianza kutenda kazi kwenye maisha yako, anakuwa ni msaidizi wako. Kwa hiyo msaidizi wa kwanza kabla ya kupata mke anabidi kuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimekuambia concept ya kwanza, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na kama Roho Mtakatifu ni msaidizi, concept ya msaidizi ni kuwa mwili mmoja na yule ambaye anamsaidia. Kwa hiyo mimi na Roho Mtakatifu ni mwili mmoja. Kwa hiyo mwili wangu ni mwili wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wako mpendwa unayenisikiliza na kunitazama sasa, mwili wako ni mwili wa Roho Mtakatifu. Kwa Biblia inaposema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake mwili wako wewe ni mwili wa Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanajua kwamba Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, but they don't know why. Ni kwa sababu mwili wako wewe ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokutana na mimi kwenye mazingira yoyote and you're asking who are you, unaniuliza wewe ni nani, wanakuuliza wewe ni nani, wanakuuliza wewe ni yupi, wanakuuliza wewe ni nani, waambie I am the Holy Spirit katika muonekano wa kibinadamu. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo nature, utajua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ndio maana kwenye Luka mlango wa 17 mstari wa 21, Luka 17:21 anasema, tazama ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, kwa kutafuta tafuta kwamba uko pale, uko pale na pale, lakini ufalme wa Mungu unapatikana ndani yako. Ndani yako wewe there is a full kingdom of God. Ufalme wa Mungu unapatikana ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. This is a master class of Holy Spirit. And if you need to know and to understand, please listen for me very, very carefully. Roho Mtakatifu anaishi na kufanya kazi ndani yako. Anaishi na kufanya kazi ndani yako. Kwa hiyo kama Holy Spirit, it is a breeze of life, ni pumzi ya uhai, na uwezo kumtuma popote. Unaweza kumtuma malaika. Maana yake ili uweze kujua kusudi la Mungu na ili uweze kuujenga ufalme wa Mungu duniani kama mbinguni, lazima uwe na mahusiano mazuri kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Kama hauna mahusiano mazuri kati yako wewe na Roho Mtakatifu, ni ngumu sana kwako kujua uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipokuwa na mahusiano mazuri kati yako wewe na Roho Mtakatifu, lazima ujue ya kwamba hauwezi kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hauwezi kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Namna rahisi ya kuweza kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, namna rahisi ya kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. The moment ukisha kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, automatically utajikuta unaanza kutembea na kukaa kwenye njia ya Roho Mtakatifu.